Katika uchaguzi huo uliofanyika tarehe 29 Disemba mwaka 1992, mshindi wa kiti cha urais alifaa kupata aghalabu ya asilimia 25 ya kura kutoka mikoa mitano kati ya mikoa minane iliyokuwepo. Vyama tisa vya kisiasa vilikuwa vimesajiliwa kabla ya uchaguzi huo ambao ulifanyika katika maeneo bunge 210 kote nchini, huku chama cha KANU kikiwa ndicho chama pekee kilichoweza kuwa na wagombea katika maeneo bunge yote 210. Aliyekuwa rais wa Kenya wakati huo Daniel Moi wa KANU alishinda katika uchaguzi huo kwa kupata kura milioni 1.9 ikiwa ni asilimia 36.8. Alifuatiliziwa kwa ukaribu naye Kenneth Matiba wa Ford Asili aliyepata kura milioni 1.4 ikiwa ni asilimia 26, naye Mwai Kibaki akawa watatu kwa kupata kura takriban milioni 1 miongoni mwa wengine saba waliohusika katika uchaguzi huo.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kati ya wagombea 18 wa wanawake waliohusika kwenye uchaguzi huo, wanawake sita tu peke yake ndio waliochaguliwa, ikiwa ni idadi kubwa ya wanawake kuchaguliwa katika uchaguzi wowote ule Kenya. Kulikuwa na ghasia zisizo na kifani katika maeneo mbalimbali nchini, huku maelfu ya watu wakiuawa, jambo ambalo liliathiri sana uchaguzi huo wa mwaka wa 1992. Uchaguzi mkuu wa pili wa vyama vingi nchini tangu uhuru ulifanyika Disemba mwaka 1997. Kabla ya uchaguzi huo, kulikuwa na vyama 16 vya kisiasa vilivyosajiliwa, lakini nyongeza vyama vingine 9 vilisajiliwa kufikia uchaguzi mkuu wa mwaka huo wa 1997. Vyama 22 peke yake ndivyo vilishiriki katika uchaguzi huo. Uchaguzi huo ulifanyika tarehe 29 na kusongezwa hadi tarehe 30 Disemba kutokana na matatizo ya vifaa na mafuriko hasa katika mkoa wa Kaskazini Mashariki na Pwani. Kulikuwa na rekodi ya wagombea 15 wa urais wakiwemo wanawake wawili kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya. Jumla ya wagombea 880 waliidhinishwa kugombea ubunge katika uchaguzi huo na wanane walipendekezwa bila ya kupingwa. Chama cha KANU kilikuwa chama cha kipekee tena kusimamisha wagombea katika majimbo yote 210 ya uchaguzi. Rais Moi wa KANU alishinda uchaguzi huo wa urais kwa kupata kura milioni 2.5 ikiwa ni asilimia 40 ya kura za kitaifa, akifuatiwa naye Mwai Kibaki wa chama cha DP kwa kura milioni 1.9, asilimia 30. Naye Raila Odinga wa NDP alijizolea kura 600,000 ikiwa ni asilimia 10.8 miongoni mwa wagombea wengine 15 waliohusika katika uchaguzi huo. Katika uchaguzi wa wabunge, chama cha KANU kilishinda viti 107 vikiwemo 11 bila kupingwa, ikifuatiwa na chama cha DP kilichopata viti 39. Kati ya rekodi ya wagombea 47 wanawake waliosimama, ni wanne tu peke yake waliochaguliwa, akiwemo Charity Ngilu ambaye alikuwa mmoja wa wagombea wanawake wawili waliokuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Uchaguzi wa mwaka 2002 ulikuwa unasubiriwa kwa hamu na kubwa, huku aliyekuwa rais wakati huo Daniel Moi akizuiliwa kusimama kwa muhula wa tatu kwa mujibu wa katiba, ingawa alikuwa tayari ametumikia mihula mitano tangu mwaka wa 1978. Tume ya uchaguzi ya Kenya ilisisitiza uhuru na mamlaka yake, ikiwa ni pamoja na kukemea vyama vya kisiasa na wagombea waliovunja kanuni na maadili ya uchaguzi ili kuruhusu uchaguzi huru na wa haki. Katika uchaguzi huo, kura zilipaswa kuhesabiwa katika kituo halisi cha kupigia kura na matokeo kutangazwa hapo hapo ili kuondoa uwezekano wa masanduku ya kura kukosekana au kujazwa na mapya ya kura njiani yanapoelekea katika kituo cha kuhesabia. Rais Moi alimchagua Uhuru Kenyatta kama mrithi wake katika uchaguzi huo, hivyo kuchochea uasi ndani ya chama cha KANU. Kundi la mawaziri walipinga chaguo la Moi na kujiita muungano wa Rainbow ulioungana na upinzani kuunda muungano wa NARC. Muungano huo wa NARC hatimaye ulimaliza miaka 40 ya KANU ya utawala.
Katika uchaguzi huo jumla ya wapiga kura 5,969,181 walipiga kura. Ingawa idadi ya wapiga kura ilikuwa dogo, idadi ya waliojitokeza ilikuwa juu katika majimbo isipokuwa katika Bonde la Ufa na Nyanza. Mwai Kibaki wa NARC alishinda uchaguzi wa urais na kuwa rais wa tatu wa Kenya akipata asilimia 62 ya kura za kitaifa, naye mpinzani wake wa karibu Uhuru Kenyatta wa KANU akiibuka wa pili na asilimia 30, huku Simon Nyachae wa Ford People akishika nafasi ya tatu kwa asilimia 7 peke yake.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Katika uchaguzi wa tarehe 27 Disemba mwaka wa 2007 uliibuka kuwa wa kusisimua zaidi katika historia ya Kenya na kusababisha ghasia za baada ya uchaguzi. Uchaguzi huo uligubikwa sana na ukabila, ndiposa vurugu miongoni mwa jamii pinzani zikashuhudiwa. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo Simon Kivuitu alimtangaza Mwai Kibaki kuwa mshindi mnamo Disemba tarehe 30 kwa kura milioni 4.5, wakimuweka mbele ya Odinga aliyepata kura milioni 4.3. Kalonzo Musyoka alipata kura 879,899 na kumaliza watatu. Kibaki aliapishwa kwa muhula wake wa pili baadaye jioni Ikulu siku hiyo hiyo. Kufuatia ghasia zilizochipuka baada ya kutangazwa kwa mshindi wa kiti cha urais na kusababisha maafa, tume ya kitaifa ya UN ikiongozwa na katibu mkuu wa zamani Kofi Annan iliingilia kati ili kuleta suluhu la kudumu. Mkataba wa kugawana madaraka miongoni mwa watatu hao uliwekwa bayana tarehe 28 Februari mwaka 2008, ambapo Kibaki alibaki kuwa rais, Odinga akapewa nafasi mpya ya waziri mkuu.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Kenya.
Serikali hiyo pia ilikuwa na idadi sawa ya mawaziri wa PNU na ODM na utulivu ukarejea nchini tena. Serikali ya muungano iliunda katiba mpya ambayo ingewezesha Kenya kutatua tofauti za kisiasa na kuweka rasilimali nyingi mashinani. Katiba hiyo ilipigiwa kura na kupitishwa tarehe 27 Agosti mwaka 2010.
Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling as the Prime Minister of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya, that I will obey, preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God.
Kalonzo Musyoka, in full realization of the high calling as Vice President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya, that I will obey, preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya as by law established and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God.
Do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya, that I will obey, preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic.
Katiba hiyo iliunda magatuzi 47, Kuongeza maeneo bunge hadi 290 kutoka 210, kuweka nafasi teule kwa wanawake ili kupata nafasi zaidi za uongozi. Katiba hiyo pia iliunda nafasi ya kiti cha seneti kwa kaunti na kuweka mabawa yote matatu ya serikali kuwa huru na ya kujitegemea. Vilevile uchaguzi ulibadilishwa kutoka wiki ya mwisho ya Disemba hadi Jumanne ya pili ya wiki ya pili mwezi wa Agosti baada ya kila miaka 5. Uchaguzi wa kwanza wa kuhusisha katiba mpya ulifanyika Jumatatu tarehe 4 Machi mwaka 2013, na kwa mara ya kwanza Wakenya walimchagua rais, maseneta 47, magavana 47 wa kaunti, wabunge wa maeneo bunge 290, wawakilishi wa wanawake wa kaunti 47 katika bunge la kitaifa na wawakilishi wa wadi 1450 wa kaunti. Baada ya uchaguzi huo, Uhuru Kenyatta wa TNA alitangazwa mshindi kwa kupata kura takriban 600,000.1, ikiwa ni asilimia 50.07 ya kura halali, baada ya kupata zaidi ya asilimia 50 pamoja na kura moja ya kizingiti ili kuepuka kurudiwa kwa uchaguzi. Raila Odinga wa ODM alipata takriban kura milioni 5.3 na watatu alikuwa Musalia Mudavadi wa UDF ambaye alipata zaidi ya kura 400,000 miongoni mwa wengine wanane waliogombea wadhifa huo.
I, Uhuru Kenyatta, in full realization of the high calling I assume as President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya, that I will obey, preserve, and protect and defend this Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God.
Uchaguzi wa pili chini ya katiba mpya ulifanyika tarehe 8 Agosti mwaka 2017. Matokeo yaliyochapishwa yalionyesha kuwa Rais Kenyatta wa chama cha Jubilee amechaguliwa tena kwa asilimia 54 ya kura. Hata hivyo, mpinzani wake mkuu Raila Odinga wa ODM alikataa kukubali matokeo na kuyapinga katika mahakama ya upeo wa juu. Matokeo ya uchaguzi wa urais yalibatilishwa na mahakama na uchaguzi mpya wa urais ukaamuliwa ufanyike ndani ya siku 60. Katika matokeo ya mwisho ya urais, Kenyatta alitangazwa kuwa mshindi wa kura kwa kupata milioni 8,223,369 akifuatwa kwa ukaribu na Odinga ambaye alijizolea takriban milioni 6.8 za kura. Ni historia tu kuhusiana na chaguzi za hapo nyuma, ambapo Jumanne hii ya tarehe 9 mwezi huu Wakenya watakuwa na nafasi nyingine na kwa mara ya tatu chini ya katiba mpya wataweza kushiriki katika uchaguzi mkuu. Matayarisho yote ya tume ya uchaguzi IEBC yako katika kipindi cha lala salama, huku mwenyekiti wake Wafula Chebukati akiwahakikishia Wakenya uchaguzi huo utakuwa wa huru na wa haki. Uchaguzi wa mwaka huu utakuwa baina ya Raila Odinga wa Azimio One Kenya akimenyana naye William Ruto wa muungano wa Kenya Kwanza katika kivumbi cha kumrithi Rais Kenyatta ambaye anaondoka mamlakani. Wengine ni George Wajackoyah wa Roots Party na Waihiga Mwaura wa chama cha Agano ambao wana nafasi finyu sana kumrithi Kenyatta. Mshindi wa uchaguzi huu atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kama kituo cha redio yetu tunawatakia heri wagombea wote wakati huu, huku tukiwaomba Wakenya wote kutosuruhishwa kujihusisha na ghasia za wakati na baada ya uchaguzi. Kumbuka kwamba Kenya ni sisi, mimi na wewe. Mimi ni Kelvin Mugendi.